Hapa hapa kupitia SamMisago TV on Trending nilikusanua kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz nje ya Tanzania kwa takriban mwezi mpaka miezi miwili, na hii ilikuja mara baada ya yeye kuonekana airport na alifanya interview na Wasafi TV ambao walifika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatuletea nini ambacho Diamond atakizungumza. So hakutaka kuongea kwa mara ya kwanza kuhusiana na safari hiyo anaenda wapi, lakini kwa mara ya kwanza mara baada ya kushare picha zake, location imesoma Johannesburg, South Africa. So hapo ndipo ambapo ataanzia ile safari yake ya mwezi mpaka miezi miwili kwa ajili ya maandalizi ya album yake. Kama ambavyo pia nilikusanua, na inabidi ufahamu kwamba Diamond hakwenda peke yake, amesafiri na producer ambaye ni producer S2Kizzy, lakini si S2Kizzy pekee, amesafiri pia na meneja wake SallamSK, bodyguard wake pamoja na dancer wake anafahamika kama Moze Iyobo. So hivi ndivyo ambavyo Diamond anaenda kukamilisha ile album yake ya pili tangu ameanza muziki, na itakuwa ni kubwa sana kwa sababu Diamond amekuwa ni msanii ambaye anaiwinda sana tuzo ya Grammy kipindi hiki, so huenda pia hii ikachangia kwa kiasi kikubwa sana kusogea hapo ambapo yeye anataka kusogea. Nimekusogezea matukio haya hapa ya namna ambavyo siku ya kwanza ya album ya Diamond Platnumz ilivyokuwa, na hivi ndivyo ambavyo yeye mwenyewe ameshare hii video clip ya yeye pamoja na S2Kizzy kwenye chumba cha hotel, namna ambavyo wanaitengeneza ile album ambayo kila shabiki anaisubiri kwa hamu kufahamu nini ambacho kitakuwa kimeimbwa humu ndani. So hivi ndivyo ambavyo day one ilivyokuwa, na Diamond ametusogezea video clip hii hapa na producer S2Kizzy. Ungependa kuiona collab ya Diamond Platnumz na nani kutoka South Africa? Niandikie hapo. Lakini pia ungependa kuiona collab ya Diamond na nani pia kwenye album yake hii kubwa ambayo inasubiriwa kutoka kwa mwaka 2021? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, maoni yako ni muhimu sana sana sana, na endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya update zaidi na matukio mengine tofauti tofauti. Asante kwa DStv kuendelea kuwa na sisi, na wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DStv kama bado hujawa mwanafamilia wa DStv kwa kununua kingamuzi chako na kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao DStv. Kizuri kinaanzia hapa hapa home bwana, tusupport hiki cha nyumbani alafu tuendelee kuenjoy vitu tofauti tofauti kutoka humo. Asante pia kwa wewe ambaye kila siku uko na sisi kwa kuwa unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini kama hutufuatilii na unatufuatilia tu huja subscribe, fanya hivyo sasa hivi. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Shuhudia hii video clip fupi kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na S2Kizzy, alafu niachie maoni yako hapo, ni muhimu sana sana.